Mambo vipi mtazamaji wetu, kama kawaida sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kimichezo kupitia DStv pekee. Unapata fursa ya kuangalia ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Tunazungumzia EPL, kuna La Liga, kuna Serie A. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza nyota 150 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa, ili uweze kulipia vifurushi vyako ili kuweza kuona mitanange ya ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Na kama tunavyojua kwa sasa kuna kitu kinaitwa international break, kwamba ligi zimesimama huko barani Ulaya kwa ajili ya kupisha timu za taifa zikicheza. Kwa hiyo sisi hapa tutafanya round up fupi, uchambuzi mfupi tu kuzungumzia raundi ambazo zimemalizika kwenye EPL, ambako mpaka sasa kwenye ligi ya England Chelsea ndo wanaongoza wakiwa na alama 16, wanafuata Liverpool wakiwa na alama 15, lakini Manchester City, Manchester United majirani hawa, Everton, Brighton and Hove wote wana alama 14. Kwa hiyo ile top 6 yetu inakamilika kwa idadi hiyo ya timu na mtawanyiko ama mgawanyo wa alama kama nilivyotaja hapo mwanzo. Kwa hiyo mimi ni Mohamed Hussein, niko na Marco Mzumbe, tutagusia basi takriban raundi 7 zilizomalizika kwenye EPL. Nani anaonekana kuwa na ile hamu ya kuling'ang'ania lile taji ama kulitoa lile taji msimu huu, au picha unaanza kuionaje uonaje kuelekea katika mbilinge mbilinge za ubingwa kwenye EPL? Kama kawaida Marco Mzumbe yuko hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Shwari kabisa.
Mambo mazuri. Na nakumbusha tu zamani huko wakati nacheza mpira wakaita Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Kwamba unahamisha tu.
Pasi ndefu.
Tumeshuhudia mizunguko mbalimbali imemalizika kwenye EPL na sasa tuko kwenye international break. Tunaona Chelsea wako kileleni, lakini Liverpool wakiwa wanafuata. Manchester City hapo, kuna Manchester United. Kuna picha gani unaiona?
Picha ni nzuri, ligi ya Uingereza ya msimu huu kwa kweli mpaka sasa hivi mimi ninafurahia kuitizama kwa sababu nimeshuhudia upinzani mmoja wa hali ya juu na kikubwa zaidi ni kuziona zile timu ambazo zinakaa pale top 4 na ukitizama jinsi zinavyocheza mpira na wanapokaa pale wanastahili. Kwanza Chelsea wanaongoza ligi, si ndio?
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasemwa ni pamoja na ubora wa Chelsea ambao wametoka nao katika michuano ya UEFA mpaka katika ligi kuu ya Uingereza, si ndio?
Kwanza msimu uliopita.
Liverpool walikuwa wanatabiriwa kuwa kwenye top 4 kutokana na kuwepo kwa wachezaji wake wale wote muhimu ambao mara ya kwanza msimu uliopita majeruhi walikuwa changamoto.
Walikuwa wanateswa sana majeraha, ndio.
Virgil van Dijk, wakina Thiago Alcantara, wakina Gomez, lakini pia utaona wamemsajili Sadio Kanouté kwa ajili ya kuimarisha safu ya ulinzi.
Kina Gomez.
Alisson Becker pia amerejea, yuko katika nafasi ya pili. Kwa hiyo utamuona pia Manchester City ambaye yeye pia
Ni Ibrahima Konate beki yule. Wamemuongeza ndio.
Lakini ukimtizama mtu kama Manchester City yeye na Pep Guardiola yake pia walitarajiwa kwa hivyo, kwa sababu ndio mabingwa watetezi. Walikuwa wanatabiriwa wao pia kuja kufanya vizuri kwa maana ya kutaka kutetea ubingwa wao, lakini pia na kutaka wao, kwa hiyo ni timu zote hizo zilikuwa zinatabiriwa kuweza kuchukua ubingwa. Chelsea, Man City pamoja na Liverpool. Lakini pia Manchester United baada ya kumsajili Cristiano Ronaldo kama ambavyo mashabiki tunaona mtaani wanatamba.
Wanavyojinasibu na Ronaldo.
Lakini watu wakaona kwamba Ronaldo anaweza kuja kutengeneza kitu ndani ya Manchester United, wakaweza kuchukua ubingwa. Lakini wao hawapo ndani ya top 4. Lakini umeona kuna muda wanaonyesha kwamba kuna kitu wanakihitaji, japokuwa kuna muda mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ligi ya Uingereza kwa kweli ya msimu huu ni ya moto kweli kweli, na ukitizama hata matokeo ya timu kubwa pindi zinapokutana unaona ni mshike mshike. Weekend iliyopita tumeshuhudia mechi bora kabisa.
Inasemwa kuwa ni mechi bora kabisa toka msimu umeanza.
Bora kabisa. Msimu umeanza, Manchester City dhidi ya Liverpool. Wakati Man City Liverpool anafunga mabao, Man City anachomoa, uliona kwanza kwa jinsi gani watu walivyokuwa wanapishana. Timu zina uwezo wa kupishana. Man City anashambulia, akipokonywa mpira Liverpool anashambulia.
Wanaita turnover versus turnover.
Turnover. Ilikuwa ni weekend moja ya kibabe. Lakini Chelsea pia dhidi ya Liverpool 1-1. Utaona kwa kiasi gani Liverpool wanaonyesha ufundi wa kushambulia, Chelsea wanaonyesha ufundi wa kuzuia baada ya kuwa pungufu, si ndio?
Wa kuzuia, japo wako pungufu. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa mpaka sasa hivi ligi kuu ya Uingereza mambo yamekuwa ni mazuri, mambo yamekuwa ni ya moto, hautamani kukosa mechi. Lakini pia usisahau maajabu ya Brentford.
Brentford of course hawajapoteza hata mchezo mmoja mpaka dakika hii.
Wameweza timu imetoka kupanda daraja na mechi inayokuja wanacheza na Chelsea. Kwa hiyo kimbembe kipo. Wameshinda dhidi ya Arsenal, wametoa sare dhidi ya Liverpool.
Tena magoli 3-3.
Lakini matatu wanachomoa dakika za mwisho. Wanachomoa dhidi ya West Ham weekend iliyopita,
Na wanamfunga jioni.
wanamfunga jioni kabisa. Kwa hiyo
Wanasema ile ndio ilikuwa mechi bora kwangu mimi kwa timu za daraja la kati.
weekend ligi ya Uingereza mpaka ilipofikia sasa hivi imekuwa na ya moto, imekuwa ya kuvutia kweli kweli. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi kati ya Chelsea, Liverpool pamoja na Man City hamna anayetabiriwa kuwa hamna ambaye unajua atakuwa ni bingwa kwa sababu Liverpool aliongoza ligi, Chelsea sasa hivi anaongoza ligi. Lakini kwa Chelsea aliongoza ligi, kwa kipindi Liverpool akaja akaongoza ligi.
Mbona Arsenal hamuigusia hapo wala Man United kwenye ubingwa? Kuna shida gani?
Kwenye swala la ubingwa Arsenal haikuwekwa.
Yaani kupewa nafasi ya ubingwa.
Haikuwekwa, lakini ilikuwa kwenye nafasi za kugombania ile nafasi ya nne kulingana na aina ya kikosi ambacho amekuwa nacho, lakini pia matokeo ya msimu uliopita ukilinganisha na usajili ambao wameufanya.
Hizi nne hizi. Msimu ndo timu imetumia fedha nyingi kwenye usajili.
Msimu huu imetumia Lakini majina ya wachezaji ambao wameingia kwa Arsenal hayajashawishi watu kuona labda Arsenal wanaweza kufanya kitu cha maajabu msimu huu, labda pengine tofauti ambavyo wamefanya Chelsea. Utaona jinsi gani ambavyo waliweza kusajili vizuri na lakini pia utaona Man City wameweza kumaintain aina ya wachezaji ambao wako nao katika msimu uliopita kuja katika msimu huu. Liverpool pia hivyo hivyo, ambapo uliona kabisa pengine bila kuwa na majeraha au kuwa na majeruhi wengi ndani ya timu basi wasingefanya vibaya katika msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu baada ya kuona majembe yote yamerudi, walitabiri kwamba wangeweza kuwa mabingwa au wangeshika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Tumezungumza vitu vingi, lakini ukimsikia mchambuzi wa masuala ya mpira huko England, namzungumzia Phil Neville na mchezaji wa zamani, I mean Gary Neville, mchezaji wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya England, yeye amesema Manchester City watajutia kuto kufanya usajili wa kiwango cha juu mchezaji wa daraja la juu katika eneo la ushambuliaji, na hili limeonekana kwa mchezo dhidi ya Liverpool, lakini kwa mchezo dhidi ya Chelsea na michezo mingine mikubwa ambayo right kama angekuwa na mtu huyo basi angewasaidia. Ili unadhani Man City litawakosti vipi? Litawaadhibu mpaka lini?
Linawaadhibu kwa sababu kuna muda timu inahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kupata nafasi moja tu akaitumia. Si Gabriel Jesus, si Phil Foden, sio Miles, sio Bernardo Silva na sio Kevin De Bruyne. Hao watu wakina Erling Haaland, wakina Harry Kane, umeona ni design ya washambuliaji kama Jamie Vardy ya namba 9 ya Gabriel Jesus muda mwingi namba 9, lakini tunaona mikimbio yake na anatokea mara anaenda pembeni kuchukua mpira, mara ana drop sana.
Wale viwango vya juu kabisa, namba 9 na halisia kabisa.
Mipira inakuja yeye hayupo, unakuta kina Phil Foden wanatumia nafasi zao, wanahitaji nafasi zaidi ya tatu ili aweze kuwazibu. Kwa hiyo wanahitaji muda, wanahitaji striker mwenye viwango vya juu kweli kweli ili kuweza kufanya hiyo kazi.
Haya, Marco amezungumzia hivyo kutokana na kauli ya Gary Neville, nahodha wa zamani wa Man United lakini mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya England. Mohamed Salah anazungumzwa sasa. Huenda tukasema msimu kwa mara nyingine tena, kwa sababu alishafanya hivyo, kuchukua ile tuzo ya ufungaji bora ama kuwa mchezaji bora wa msimu kwenye EPL. Na sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao wamevutia sana, wameonyesha kusemwa sana vizuri katika zile raundi 7 zilizokamilika. Mohamed Salah, wewe unamzungumziaje?
Ndio. Ni mchezaji mzuri kabisa. Unajua wachezaji kama Mohamed Salah huwa wanatokea mara chache. Unajua katika msimu wake wa kwanza anafunga mabao mengi, watu wakaita one season wonder, yani mchezaji wa msimu mmoja.
Msimu mmoja.
Lakini ame prove wrong baada ya kuja kuwa mfungaji bora mara mbili wa ligi kuu ya Uingereza, lakini pia utaona alikuwa namba 3 katika wachezaji bora duniani. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji bora kwa kizazi hiki. Michezo 150, mabao zaidi ya 100. Kwa hiyo utaona ni tofauti hata na washambuliaji wengine ambao wamepita pale katika ligi kuu ya Uingereza.
Ndio.
Mchezaji anaongoza kwa kufunga mabao mengi katika ligi kuu ya Uingereza ni Didier Drogba. Amefunga mabao 104. Katika tumia michezo zaidi ya 257 kufikisha hayo mabao. Lakini Mohamed Salah mechi 150, mabao 103. Goli moja tu kumfikia Didier Drogba katika ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo wa Afrika.
Kwa wachezaji wa Kiafrika,
Kwa hiyo huyo ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika kizazi chetu tulicho nacho, lakini ni mchezaji bora kwa Afrika, lakini ni mchezaji bora anayecheza kwa Uingereza na ni mchezaji bora aliyeko katika kiwango bora katika dunia ya sasa hivi.
kwa dunia ni kwa sasa.
Kwa Mohamed Salah mjadala wake hauzungumzwi tu na sisi, bali hata huko katika ligi ambazo zimeendelea utaona baada ya mechi ile kila mtu alikiri. Utaona zile tweet za kina LeBron James, utaona wakina Gary Neville, wakina Gary Lineker, jinsi ambavyo walikuwa wanamzungumzia. Kwa Mohamed Salah amekamilika, sasa hivi ameboreka, anafunga kwa kutumia mguu wa kushoto, kulia, nje ya box, ndani ya box. Kwa hiyo amekamilika, ni mchezaji bora.
Miongoni mwa timu ambazo zimevutia sana katika raundi hizi 7 ni Brentford ambayo imepanda daraja msimu huu, na kwa kulithibitisha hilo wamewafunga vigogo wakubwa kabisa kama Arsenal, lakini wakatoa sare ya kushangaza ama ya kustaajabisha dhidi ya Chelsea. Chelsea ambayo inapewa asilimia kubwa kuwa mabingwa wa EPL msimu huu. Brentford wanacheza na Chelsea mechi inayofuata tu kuangalia pale kwa mujibu wa fixture. Ushindani wanaonyesha Brentford inaweza ikawa ndio wanasema wakaja wakawasimamisha Chelsea.
Kwenye huu mchezo?
Inawezekana ligi ya Uingereza haijalishi wewe ni nani. So Brentford tu. Chelsea anaweza kusimamishwa na timu yote ya ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ukitizama kwa namna ambavyo Brentford wanacheza ni timu ya mpira. Nakumbuka Jurgen Klopp baada ya sare ya mabao 3-3 katika ile press yake na waandishi wa habari akazungumza, leo nimecheza mpira na timu na timu ya mpira. Yaani kwa hiyo kocha anapokuwa na akili hivyo inaonyesha kwamba ni wazi kwa kiasi gani ilikuwa ni timu bora. Ni timu ambayo inashambulia na kuzuia. Yaani haiogopi kumfuata hata timu ikiwa ni kubwa. Wakiwa wanakuja wote Wakiwa kwao.
Sasa wakiwa kwao pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza vizuri na yale ni maelekezo ya kocha. Asikwambie mtu, yani kwa jinsi ambavyo wanacheza unaona kabisa kocha anatumia maelekezo yake kuelekeza jinsi gani wachezaji wanatakiwa kufanya.
Leicester City pia ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita zilifanya vizuri sana. Lakini msimu toka umeanza kuna kulegalega fulani. Marco, Leicester tunaweza tusiwaone kule ambako walikifanya msimu uliopita. Yaani tusiwaone kule ambako tunategemea kuwaona, kwa sababu tulitegemea kuona labda watakuja kuwa Champions League contender au wataendelea kumaintain kwenda kucheza Europa League.
Ukiwatizama kasi yao walianza nao msimu uliopita sio walianza nao msimu huu. Lakini hata walivyoanza na sasa hivi kidogo imebadilika. Utaona kidogo wanaanza kupata matokeo. Na Leicester kitu ambacho kinaweza kuwabeba uwepo wa Jamie Vardy. Mpaka sasa hivi ameshatupia mabao 6.
6, sawa na Mohamed Salah.
Yuko sawa na Mohamed Salah. Kwa hiyo Vardy, unajua afu watu wanaweza kuwa wanamchukulia ni mchezaji wa kawaida, lakini ukiangalia performance yake ya ufungaji unatakiwa uangalie zile namba zake na unaweza utakiwa kumheshimu. Ligi ya Uingereza ni ngumu. Kufunga mabao 10 na kuendelea kwa misimu mitatu mfululizo sio masihara. Kwa hiyo Vardy anawabeba Leicester, lakini pia Leicester City wanahitajika kuimarika. Nadhani ligi waliweza kuichukulia poa. Lakini kuna timu nyingi zina wachezaji wengi ambao wana wachezaji wenye viwango ambavyo havifanani na Leicester City, lakini wanajitoa zaidi. Leicester City wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza katika hizi timu kubwa, Manchester, Liverpool, ukachukua wanaweza kucheza wakina Soyuncu, Vardy mwenyewe, wakina Youri Tielemans wanacheza pale. Lakini ukiwatizama kwa jinsi ambavyo wanacheza sasa hivi unaona kabisa kuna kitu wamekikosa. Hawana ile mwamko, hawapambani sana.
Ile hamasa msimu uliopita, spirit ya kupambana.
Hamasa msimu uliopita ya kupambana imekuwa haipo. Kwa hiyo nadhani kocha Brendan Rodgers kocha mzuri, ana kazi kubwa sana kufanya kuhakikisha kwamba anarudisha morali ndani ya timu na mambo yakawa mazuri. Naamini Leicester City bado wanaweza kupambana kushika nafasi ya 5 ya 6 kwa ajili ya Europa, wana uwezo huo.
Marco Mzumbe anasema anaona Leicester City inawezekana wakapambana wakashika hizo nafasi ambazo walizishika msimu uliopita ama wakaenda juu zaidi ya hapo kama kuna mambo machache tu yakikaa sawa. Kwa hiyo sisi tumehitimisha hivyo, nilikuwa na Marco Mzumbe hapa, lakini nakukumbusha kabisa wewe mtazamaji wetu, hakikisha umelipia kifurushi chako kwa kubonyeza nyota 150 kwa uwepesi kabisa. Yani unakamata simu yako ya mkononi unabonyeza nyota 150 53 alama ya reli, kwa uwepesi kabisa unaweza ukalipia kifurushi chako kwa ajili ya kuangalia michezo mbalimbali ya ligi kuu soka nchini England EPL kwa kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 51,000. Lakini vile vile kuna vifurushi vingi sana unaweza ukalipia na ukapata kuona michezo mbalimbali ya EPL, lakini sio EPL pekee, lakini vile vile kuna La Liga, kuna Champions League, lakini vile vile kuna Serie A ya Italy, lakini vile vile kuna England EPL kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo sisi tumemaliza hivyo na nitamsogeza mtu mwingine kwa ajili ya kuja kufafanua na kueleza kile ambacho kinaendelea kwenye EPL msimu huu. Mimi ni Mohamed Hussein, nilikuwa na Marco Mzumbe. Kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.